Mwanaume mmoja tajiri alienda kanisani, akapiga magoti na kuanza kuomba akisema, "E Mungu, hata lini nitateseka katika magonjwa? Nimekuwa mtu wa kuumwa kila siku. Mwili wangu umekuwa makao ya kila aina ya ugonjwa. Ukitoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa mwingine. E Mungu, naomba uniponye." Wakati tajiri yule akiwa amepiga magoti anaomba, pembeni yake kulikuwa na mwanaume mwingine maskini, na yeye alikuwa akiomba tena kwa sauti kubwa ikiambatana na machozi. Basi maskini aliomba akisema, "E Mungu, hata lini nitaendelea kuishi maisha haya ya kimaskini? Angalia deni la kodi ya nyumba limekuwa kubwa sana, na mwenye nyumba amenipa siku chache, na zikipita atanifukuza. Naomba Mungu usiniache niaibike." Wakati maskini anaomba kwa sauti kubwa sana, tajiri aliona maskini anampigia kelele, hivyo akamgusa na kumuuliza, "Kwa nini unadaiwa kodi ya nyumba? Kwani unadaiwa shilingi ngapi?" Mwanaume maskini akasema, "Nadaiwa shilingi 100,000." Basi tajiri akamwambia, "Nitakupa 1,000,000." Maskini alifurahi sana na kuanza kumtukuza Mungu. Na mimi ninakutamkia kwamba Mungu atatumia watu ambao hukuwadhania kukupatia msaada na kukufikisha katika hatima yako, na ndivyo itakavyokuwa. Amen.